Jumla ya wanachuo 35 ambao wote ni wakike wa Chuo Kikuu cha Sauti na wale wa Chuo cha Utumishi wa Umma kutoka mkoani Mtwara, kwa masikitiko makubwa wamepaza sauti zao na kuomba msaada mara baada ya mafuriko kuvamia hosteli wanayoishi ya Prorata katika mtaa wa Kiyangu B maeneo ya Bima Manisapaa ya Mtwara Mikindani usiku wa Februali 3, 2025 kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha athari mbalimbali ikiwa ni pamoja na kubomoka kwa ukuta wa uzio wa hosteli hiyo na kuzorotesha usalama wao, kuharibika vyakula vyao, kupoteza simu zao, madaftari kusombwa na maji na kujikuta wakiwa hawana cha kufanya, na wengi wao maisha yao ni tia maji tia maji. Akizungumza na Faida Online TV, watu wa Field, diwani wa kata ya Shangani Mheshimiwa Abuu Mohamed Abdallah akiwa katika eneo la tukio amesema hali hiyo imesababishwa na uwepo wa kifusi kilichopo barabarani karibu na eneo hilo kwa ajili ya ukarabati wa barabara ambacho kinazuia maji kupita kwenye mkondo wake, huku akisisitiza kuwa kifusi hicho kimeanza kuondolewa na mkandarasi chini ya usimamizi wa TARURA baada ya athari kutokea. Faida Online TV, watu wa Field, tumefika katika eneo hilo na kujionea hali jinsi ilivyo, huku mabinti hao wakionekana kukosa amani mithili ya vifaranga vilivyotelekezwa na mama kuku. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa Field. Tafadhali baki nasi.
Mimi kwa majina naitwa Abuu Mohamed Abdallah, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Shangani, manispaa ya Mtwara Mikindani. Moja, kuna tukio ambalo limetukuta kwenye mtaa wetu wa Kiyangu A katika kata yetu ya Shangani, ambapo kuna hostel ya wanafunzi kama ambavyo inaonekana hapa, wanafunzi ambao wanasoma chuo cha utumishi wa umma na chuo kikuu cha Stella Maris au wanaita Sauti campus ya Mtwara. Moja, mvua kubwa imenyesha leo usiku wa kuamkia leo, kwa maana kuamkia tarehe 3, na hii sehemu hostel mbeleni kuna barabara ya Jamhuri inapita ambapo tunajenga karavati, na mkandarasi alikuwa ameweka kifusi kikubwa sana, na wamiliki wa hiyo hostel zaidi ya mara tatu, maana yake walienda kumwambia atoe kile kifusi kwa sababu atazuia uelekeo wa maji atakuja ataingia huko ndani, lakini hakufanya hivyo, na badala yake mpaka mvua kubwa imenyesha na hiyo hostel imeingia maji. Hawa wanafunzi walikuwa nyuma yangu, maana yake wameharibikiwa na vyakula, wengine nguo na vifaa vyao vingine tofauti tofauti. Ni hasara kubwa kwa wanafunzi hawa. Sasa nitoe rai kwanza kwa wakandarasi ambao wanafanya kazi zetu mbalimbali kufanya kazi kwa wakati. Niombe wadau mbalimbali na serikali yetu kuja kuangalia eneo hili na kutoa msaada ambao watakuwa na uwezo, kama utakuwa ni wa kifedha, chakula na vitu vingine. Lakini pia hata mkandarasi ambao sisi, hata mimi ukiniuliza nitakwambia kuingia kwa maji kwenye hii hostel yetu kumetokana na yeye uzembe wake. Kwa hata na yeye pia ingekuja kuwajibika, angalau kuja kuwashika mkono hao wanafunzi ambao vitu mbalimbali wameondokewa. Kwanza nimetoa taarifa kwa watu wa TARURA kuwajulisha hii kitu, na nilivyoambia asubuhi ndio akachukua hatua hii ya kuanza kupigia mkandarasi na kuja kutoa kifusi.
Mabinti hawa kati yao wapo wanaotembea na funguo za mafanikio yao na familia zao kwa ujumla. Wapo wanaosomeshwa kwa michango ya ukoo mzima, ambapo fedha ya matumizi ikitumwa leo, nyingine ni mpaka mwezi ujao. Bila kupatiwa msaada wa hali na mali, wataishije, na ikizingatia kuwa hawa ni watoto wa kike?
Kwa majina naitwa Janet Barnaba Kalamule, nasoma chuo cha Sauti, kozi ya maendeleo ya jamii. Kwa siku ya leo tumeathirika sana kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi tunashindwa kuelewa tuanzie wapi, tufanye nini. Vyakula ndio hivyo vimeloa maji, simu ndio hizo, hakuna mawasiliano. Kwa watuangalie kwa jicho la pili, watatusaidia vipi ili tuweze kupata kidogo amani ya moyo. Maanake wote tumekuwa hatuna amani kwa sasa kutokana na hii mvua, na ukiangalia hali ya hewa inaonyesha bado mvua itaendelea kunyesha.
Naitwa Maria Aule, nasoma kozi ya Human Resource Management chuo cha utumishi wa umma Mtwara hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, na mimi nipo kwenye miongoni wa kuomba huo msaada, kama serikali ituangalie kwa jicho pana kidogo, na sio hivi tunavyoongea, tuna machungu na tunapitia wakati mgumu.
Naitwa Shija Renato Sizengo, rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Kishiriki cha Mtakatifu Agustino Sauti Mtwara STEMCO. Tuombe basi serikali na wadau mbalimbali kwa namna ya pekee waangalie wanafunzi hawa, watuangalie sisi, ili basi waweze kutoa misaada ya kujikimu wanafunzi hawa wasiathirike kisaikolojia. Kama tunavyojua kwamba wanafunzi maisha yao kwa kweli huwa ni magumu kwa namna ya pekee. Basi watuangalie kwa jicho la huruma.
Ili wasiweze kuathirika kisaikolojia, kwa sababu wiki inayokuja mfano kama sisi SAUT tunaanza mitihani ya UE. Mashirika mbalimbali watoe misaada kwa ajili ya vyakula na vitu vingine. Pia natoa rai kwa serikali kwa namna ya pekee, kama tuko hapa na viongozi wa serikali wengine walioongea hapa, waangalie haya mambo kwamba wasisubiri mpaka maafa yatokee ndio shughuli nyingine ziendelee za ukarabati. Tunapoona kwamba muda unaelekea wa mvua, tuhakikishe miundombinu ya mabarabara na vitu vingine, mitaro inaziburiwa ili kuepuka haya mambo.
Mi kwa jina naitwa Mary Laki ambaye ndio mmiliki wa hii hosteli. Nimekuta vijana hapa wanahangaika, maji yamejaa ndani, wanatoa wanahangaika. Nikakuta na hao watu wa TARURA ndio wanaanza kutoa hicho kifusi ambacho walitakiwa watoe mapema, kwa sababu walishafuatwa zaidi ya mara tatu kuomba kwamba watoe kifusi, kwa sababu wasipotoa kitasababisha matatizo. Kwa hiyo sasa hivi hapa wanafunzi huku nyuma ukuta umebomoka, kwa hiyo fensi imebomoka, ina maana sasa kuna usalama umekuwa mdogo. Na wenyewe wameishiwa, hawana chakula, wengine wamepoteza simu zao, wengine hela zao zimepotea. Kwa hiyo kuna hasara chungu nzima.
Mimi naitwa Yusufu na Manoro, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kiyangu A. Kama unavyojua tena wanafunzi wanajiandaa, wanakuwa na bajeti yao. Kwa bajeti sasa kwa mvua kama hivi tena bajeti ishaharibika tena. Kwa hiyo naomba hata hivyo kiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, naomba serikali angalau kwa msaada wote angalau wasaidie wanafunzi. Hata leo sijui kama unajua tena mtu anakuwa tayari amesha kisaikolojia tena ameshaharibikiwa mwanafunzi yani. Ajua hapa atakula nini, atalala wapi, ajua muda wote tu mvua ikinyesha. Yaani nakwambia mvua imenyesha tu saa 11 ile imemalizika. Mimi saa 2 hivi nimekuja hapa kuangalia, nimekuta mvua hapa hapa na maji yameingia tena ndani wakati niko hapa hapa. Sasa limekuja zoezi la kurekebisha mifereji. Hata hivyo naye ifanyike kwa wakati. Kwanza kipindi kingine inakuja kinatengenezwa kipindi cha mvua. Na mvua yenyewe ikitengenezwa tu basi inakuwa kazi tu haifanyiki. Kwa hiyo tunaomba vile vile inapotokea hizi kazi hizi angalau kipindi cha kiangazi basi ifanyike. Yaani tunasema afadhali ni jambo zuri sana lilivyokuwa wanalifanya hivi. Lakini ingekuwa nafanya kipindi cha kiangazi basi ingekuwa hakuna shida.
Naye ndugu Maulidi Mwisho ambaye ni kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Mtwara amesema uwepo wa kifusi hicho sio sababu ya athari iliyojitokeza, lakini baada ya malalamiko hayo tayari wamechukua hatua ya kuondoa kifusi hicho ili kupunguza mrundikano wa maji yaliyokuwa yakituama katika eneo hilo.
Kwa majina naitwa Maulidi Mwisho, kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Mtwara. Ni kweli tumepokea changamoto ya maji kuingia kwenye makazi ya watu. Wanasema kwamba udongo uliowekwa wa ujenzi hapo ndio umesababisha kuwa ndio source ya maji kuingia huko, lakini si sahihi kwa sababu ukiangalia hata frame zilizopo mbele ya udongo ulikowekwa maji hayajaingia ndani. Kwa hiyo kiuhalisia sio sahihi kama wanavyotuhumu kwamba ni kweli kwamba maji yamesababishwa na udongo uliowekwa kwenye ambao ujenzi ulikuwa unaendelea. Baada ya malalamiko hayo tuliyapokea asubuhi na tayari tulishaleta mashine kwa ajili ya kusukuma udongo ili kusudi uweze kuondoka kwenye eneo hilo ili kusudi kupunguza ule uwiano wa maji ambayo yalikuwa yanatuama.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo mimi nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa Field. Asante na kwaheri.